Lakini kundi la wafanyakazi ambao wapo kila mahali nchi nzima, hii ni njia mojawapo muhimu itakayotusaidia katika safari hii ya kutusaidia Watanzania wote wafanye mazoezi. Tunashukuru kwamba mwamko umeanza kuwa mkubwa. Naomba kuchukua nafasi hii kuwaomba wafanyakazi wenzangu tuoneshe mfano mwema kwa Watanzania kwa kufanya mazoezi.
Kuhamasisha utunzaji wa afya ya mtumishi wa umma ambaye ni sisi kwetu afya yake ni mtaji katika utumishi wa umma. Sisi licha ya kufanya zoezi hili, lakini pia tumekuwa tukiendesha kliniki mbalimbali zikiwa zile za utumishi wa umma, lakini vile za kuangalia afya zetu. Hivi karibuni Ofisi ya Rais Utumishi kwa kushirikiana na Hospitali ya Benjamin Mkapa tuliendesha zoezi la upimaji afya kwa hiari katika maeneo yetu ya ofisi za serikali pale Mtumba, na zoezi lile limeenda vizuri, watumishi wengi wa umma walijitokeza, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba afya za watumishi wa umma ambao ni mtaji kwa serikali zinaimarika.
Mazoezi kama ambavyo wenzangu wamesema ni muhimu sana kwa afya yetu, kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Na sisi kama bunge tumeanzisha utaratibu, tuna bunge bonanza. Kila wakati wa mkutano wa bunge tunakutana hapa au sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Kwa kuendelea kuipa kipaumbele michezo hii ya watumishi wa umma ambayo inatoa fursa kwa watumishi kukutana pamoja na kupata fursa ya kufanya mazoezi kwa ajili ya kujenga afya zetu.
Michezo ni muhimu kwa afya zetu. Michezo haina umri. Unapozidi kuwa na umri mkubwa ndivyo ambavyo unahitaji michezo zaidi. Kwa hiyo tuhamasishane wote kuanzia kwenye sehemu zetu za kazi, lakini pia hata majumbani, kwa sababu pia michezo, pamoja na kwamba michezo ni afya, michezo ni biashara, michezo ni ajira. Ningependa kutumia nafasi hii pia kuwahamasisha waajiri wote katika utumishi wa umma kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi kwa watumishi kushiriki katika michezo kuanzia ofisini, wakati wa weekend, jioni, hata asubuhi. Pia katika ujenzi wa majengo yetu ya ofisi na majengo yetu mbalimbali, tuhakikishe kwamba tunazingatia takwa la michezo. Kwa hiyo michezo katika sehemu za kazi, michezo nyumbani, michezo kila mahali. Kutoa rai au maagizo kwamba kila ofisi iwe na programu maalum ya michezo kwa watumishi wa umma. Tutaanza, mimi nitakuwa kwa nafasi yangu nitakuwa nafuatilia hili kuhakikisha kwamba kila ofisi, kila wizara ina programu maalum kwa ajili ya michezo.
Za mazoezi na timu zetu zimeshiriki kama mnavyoona. Leo tumezindua rasmi bonanza kwa ajili ya mashindano ya SHIMIWI na timu zetu zote zimeshiriki leo. Netball wamecheza asubuhi, football wako uwanjani saa hizi wanacheza. Hii yote ni kwa ajili ya maandalizi kwa ajili ya mashindano tunaoenda kushindana mwezi wa 9 mkoani Morogoro. Kwa ujumla timu zetu ziko vizuri, vijana wanajituma, vijana wako vizuri na tuna uhakika safari hii tunaenda kushiriki, kwa sababu lengo la wizara kwa ujumla ni kuja na ushindi, na tunaamini kama wizara na kwa vijana jinsi walivyo tutarudi vizuri. SHIMIWI mwaka huu ni moto, tutakao kutana nao wajipange. Vijana wako vizuri na timu zote zinafanya mazoezi. Kuanzia leo mazoezi yameanza rasmi na vijana wako uwanjani.
Kama unavyoona hapo nyuma, vijana wapo katika maandalizi ya mashindano ya SHIMIWI ambayo tunatarajia kwenda kucheza mjini Morogoro. Kitimu kama timu sio hali yake sio mbaya sana, timu ipo vizuri na inaonyesha jinsi gani tunaweza tukaenda kufanikiwa katika mashindano haya ya SHIMIWI. Hali ya wachezaji kwa kweli sio mbaya, hali ni nzuri, vijana wanaonekana wapo sawasawa na imani tutaenda kufanya vizuri katika mashindano. Huu tumejipanga, nawaambia timu pinzani wajipange kweli kweli, maanake mwaka huu tuko sawa sawa, vipigo vinawahusu.
Asante. Kwa majina anaitwa Daniel Nabigambo, ni team captain timu ya mpira wa miguu Ardhi Sports Club. Kwa hapa tulipo tunajiandaa na mashindano ya SHIMIWI. Kwa timu yetu kama unavyoiona ndo tumeanza maandalizi. Leo ni mechi ya kwanza tumekuja kucheza hapa, lakini kiujumla tumejipanga vizuri kwa ajili ya kupambana na kuleta ubingwa katika wizara yetu, kutokana na kwamba mwaka jana tulishia hatua ya robo fainali, ila mwaka huu tunadhamiria kurudi na ubingwa.